Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shalom shalom, wana wa Mungu, nawasalimu katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, kama mnavyoona tuko baharini, bahari ya Hindi. Ni tukio kubwa kweli kweli, tukio kubwa kweli kweli. Tunatimiza maandiko Marko sura ya 16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo wako watumishi wa Mungu ambao wamekubali kubatizwa upya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao walibatizwa kwa ubatizo ambao wanauita Utatu Mtakatifu, ambao kwa mujibu wa maandiko haupo. Wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ambao haupo kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo wewe ambaye ulibatizwa ubatizo ambao hata kwenye maandiko haupo, pengine ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo. Wako watu ambao wanaamini ubatizo wa watoto wadogo kwamba anabatizwa akiwa mtoto mdogo. Nataka nikwambie ndugu yangu, bado haujabatizwa. Ubatizo ishara ya nje, unakiri mwenyewe na unazamishwa kwa maji kama mnavyoona. Watumishi wa Mungu wako pale na ubatizo unaendelea. Mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya nabii yuko akiendelea kuwabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye popote pale upo na hujabatizwa, napatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, pokea hii neema, pokea hii neema, tutafute kwa nambari hizo hapo ambazo ziko hapo uweze kubatizwa kwa jina la Yesu, au mtafute mchungaji anayehubiri injili ya kweli, injili ya uzima, aweze kukubatiza kwa jina la Yesu na uendelee kuishi katika maisha ya utakatifu. Kwa hiyo ndugu yetu, popote pale ulipo, Mungu wa mbinguni akujalie hii neema tunayoihubiri ili uweze kufanikiwa na wewe kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unaona watumishi wanaendelea kuingia, watumishi wanaendelea kuingia kama mnavyoona watu wanaendelea kuingia kwa ajili ya kubatizwa kwa jina la Yesu. Nadhani unaona, hiyo ndio nayokuambia kwamba watu wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, naendelea kukwambia kwamba hakuna kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo maandiko yanaposema kwamba tubuni basi mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Ngoja nikusomea maandiko. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Ngoja nikusomee pale, mwana wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Nadhani unaona zoezi linaendelea, zoezi la ubatizo, lakini nikaona nikuambie jambo moja zuri sana. Tuko Dar es Salaam, bahari ya Hindi. Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 37. Maandiko matakatifu yanasema, walipoyasikia hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unashindwa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwa sababu bado hujakubali kupokea kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Utakapokubali kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, nataka nikwambie, Biblia inasema ahadi hizi ni kwa ajili ya wale watakaoamini, watakaoitwa na Bwana wetu Yesu Kristo popote pale walipo. Kwa hiyo ndio maana naendelea kukuambia mwana wa Mungu, popote pale ulipo, ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, hebu fuata ubatizo huu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini kwa tangazo kwa wale ambao tunapatikana mkoa wa Ruvuma, namaanisha Mbinga na Mtumbo, Tunduru, Masasi, Njombe, tutakuwa na ubatizo Jumapili ya tarehe 27. Jumapili ya tarehe 27 au Jumamosi ya tarehe 26, kadri utakavyopanga ratiba. Kwa hiyo ambao hujabatizwa tunakukaribisha katika maeneo hayo uweze kubatizwa, na unaweza ukatutafuta kwa nambari hizo hapo, kwa sababu bado tunaendelea kuangalia ratiba ya mtumishi wa Mungu, uwezekano wa kufika Mbinga. Kwa hiyo tunaendelea kukujulisha tarehe atakapofika, kama kuna lolote atakaloendelea tutaendelea kukujulisha mwana wa Mungu. Endelea kufuatilia chaneli yetu, na wewe unaendelea kusapoti mkutano huu mkubwa ambao unafanyika Mbinga. Endelea kutuma sadaka yako kupitia namba za simu ambazo ziko hapo chini. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom. Nadhani unaona anaendelea. Amen. Amen.
Mimi ni miongoni mwa hao ambao tumeamua, tumefanya maamuzi magumu. Ni mchungaji, lakini nimeamua kubatizwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Hebu kwanza msikilizaji aweze kusikia kitu fulani hapa.
Kwa hiyo anachosema mtumishi wa Mungu ni sahihi. Ukiona mtu mchungaji ameamua kubatizwa, ujue kwamba ameshafanya maamuzi magumu.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo mpendwa, usione kana kwamba labda ni mizaha. Ni kweli watu tumeamua kwenda mbinguni.
La, samahani mchungaji, nikuulize jambo moja.
Sawa.
Maana yake ndo mara yako ya kwanza kubatizwa au ndio?
Mimi nilibatizwa tena kwa kanisa ama kanisa ambayo sisi tunayaita kwamba ni kanisa linalofundisha kweli, sitaki kuyataja majina.
Wanahubiri wokovu. Ndio.
Kanisa ambayo yanazuia wanawake kutokuvaa mawigi, marasta, mahubiri utakatifu wa ndani, lakini shetani alikuwa amewafumba, hawajui ubatizo ulio wa ukweli, ulio sahihi.
Ndio. Wanahubiri utakatifu mpaka unaona kweli hapa. Ndio. Ndio. Ubatizo sahihi. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Aston, si kwamba tunamwabudu, lakini yeye ni mjumbe ambaye ameleta habari ambazo zilikuwa zimefichwa, maana maandiko yanasema siku za mwisho kila kitu kilichofichwa kitawekwa wazi.
Ndio. Kitawekwa wazi. Amen.
Sasa sisi hapa ni miongoni mwa wajumbe ambao tumeamua kufanya vile. Na wewe ndugu yangu, usichelewe, parapanda inakaribia kulia, Yesu anarudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unajiita nabii, askofu, bado unaobatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, usije ukajikuta wewe na watu wako umeenda motoni.
Amen.
Sikuhukumu, lakini ndio ukweli.
Amen, amen.
Barikiwa sana. Ukitaka ukweli, tutafute kwenye linki yetu hiyo, tutakufundisha na wewe utamjua Mungu.
Amen.
Barikiwa sana. Naitwa Mchungaji Peter wa kanisa hili takatifu, niko Kagera, Bukoba.
Amen, amen. Amen, amen. Kama ulivyoona mtumishi wa Mungu Mageta Peter alivyokushuhudia. Hii ni moja tu ya mshuhuda, lakini wako wengi sana. Anakuambia kwamba sio mara yake ya kwanza kubatizwa, aliwahi kubatizwa katika ubatizo wa Kiromani ambao unaitwa ubatizo wa Utatu Mtakatifu. Wanaoamini kuna Mungu wa tatu, anasema kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, kitu ambacho hakipo kabisa. Tuna Mungu mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni mashuhuda. Nadhani kama unavyoona kwa watu wanaendelea kupokea ubatizo. Kwa hiyo na wewe tunaendelea kukaribisha, endelea kupokea ubatizo wa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninayeongea hapa ni mtumishi wa Mungu Geoffrey Martin Kaputa, Kanisa Takatifu la Mungu, tuko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Shalom, shalom.